Bana, ikiwa bado ni mwendelezo kwa Harmonize, yani kufanya promotion. Katika kipindi cha nyuma Harmonize katika swala zima la promotion ilikuwa kidogo ni mambo ni magumu kidogo, lakini kwa hivi sasa namshukuru Mwenyezi Mungu, mabadiliko yamekuwa makubwa sana. Na sasa basi hii ni promotion ya ngoma ya kwa J Keys pamoja na Konshens, na huko ndani yupo Harmonize, ngoma inaitwa Messi. Na hapa basi Harmonize ameonyesha tena ubunifu mwingine kwa mara nyingine tena. Hii inakuwa ni mwendelezo wa kile ambacho alikuwa akifanya katika kipindi cha nyuma, ila kwa sasa basi anakifanya kwa 100%. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mimi ni Konde Gang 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 na ninapenda muziki mzuri. Kwa hivi sasa basi naanza kuona mabadiliko kwa Harmonize kwenye swala la promotion, anazidi kubadilika siku hadi siku. Kwenye swala la promotion anazidi kubadilika siku hadi siku. Kuna pasenti ambazo zimeongezeka kwa Harmonize kwenye swala la promotion. Ngoma ina muda kidogo, ila tuseme tu kwamba apewe pongezi zake kwa sababu ameweza kubadilika kutoka kwenye ile kipindi ambapo afanye promotion, anawaachia mashabiki wafanye promotion, kitu ambacho anaweza akawa kama vile ana delay sana tofauti na wasanii wengine. Yani kwa mfano kama msanii kama Zuchu kutoka katika lebo ya Konde Gang, Konde katika lebo ya WCB amekuwa na mabadiliko makubwa sana. Yani yeye Zuchu huaga ngoma inavyotoka inavyokuwa mpya anaifanyia promotion, baada ya kufanya promotion ngoma hiyo basi inazidi kutrend siku hadi siku. Na hivi sasa basi Harmonize hapa kidogo kwenye swala la muda ku play na muda, ngoma haijatoka muda mrefu sana, lakini ina kama wiki moja sasa hivi, ila tunaweza kusema kwamba sio mbaya sana, lakini ameweza kubadilika, apewe maua yake katika kipindi hichi, ila kwa kipindi kijacho ni vyema zaidi akabadilika, kwa sababu aende na muda. Yani ngoma imetoka mpya, awe angalau ana challenge mbili tatu ambazo amezifanya kama hizi hapa, na baada ya muda mfupi basi ngoma hiyo izidi kutrend, kwa sababu kuna gharama zinazotumika katika video hizi, kuna gharama ambazo basi zinakuwepo katika video hizi, kitu ambacho isipotengenezwa kwa muda mfupi ule ule, basi mashabiki wanashindwa kuinuka, kwa sababu ni ngoma ambayo ni nzuri, ni ngoma ambayo ina maudhui mazuri, ni ngoma ambayo imeandikwa vizuri, na ni ngoma ambayo kama Harmonize umesikiliza vizuri katika vipande vyake, basi ameweza kuimba katika lugha ambayo ni ya tofauti kidogo, katika lugha ambayo ina uzito kidogo, kwa sababu katika kipindi cha nyuma ulikuwa unamsikia tu Harmonize katika melody ya Kiswahili, ila kwa hivi sasa anavyoandika Harmonize ni tofauti na kipindi cha nyuma, na mimi pia ninafurahi kuona kitu cha namna hiyo, kwa sababu ni Konde Gang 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 na mambo yangu yote ni gang gang, yani BA for the this life of the future impact. Ninahakikisha kwamba basi mambo yote basi yanaenda kutokea kama ilivyokuwepo hapo awali. Basi mimi naweza kusema basi tutakuwa na.